Man lawatha saumahu bilmaasi fi sam'ihi wa basarihi wa lisanihi wa jawarihi, yoyote ambaye atatapakaza funga yake na maasi, maasi ambayo yanafanyika kupitia sikio lake, maasi ambayo yanafanyika kupitia macho yake, kupitia mdomo au ulimi wake, huyo mtu hasara aliyoipata hawezi kupata msamaha wa Allah. Waislamu tulio wengi tunafunga kwa kusitisha madhambi, kwa kupumzika na madhambi, lakini hatufungi kwa kuacha kabisa madhambi. Ni wangapi wadada ambao walikuwa ni mabamedi wanafanya kazi ya zina, Ramadhani ilipoingia wameacha, wamestopisha, wamepumzika kuziniwa ziniwa kwa kupewa ujra. Ramadhani ikimalizika warudi. Ni wangapi katika vijana wa Kiislamu ambao wanaimba nyimbo za miziki wamesitisha kuimba miziki kwa nia ya kwamba Ramadhani ikimalizika wanaendelea? Ni wangapi Tanzania yetu na nchi zingine wanaheshimu Ramadhani ati? Bali wapo wachawi ambao wanaacha kuroga katika Ramadhani kwa sababu wanauheshimu mwezi wa Ramadhani. Ramadhani ikimalizika wanarudi kwenye shughuli yao maalumu ya kuroga na kuwasumbua wanadamu. Maradhi haya anapokuwa nayo mmoja wetu, afahamu ya kwamba funga yake inaumwa maradhi ambayo yatamfanya asiwe na mabadiliko baada ya Ramadhani. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie na atuwafikie tukiwa mwisho wa Ramadhani tubadilike, tubadilishe, tujiweke imara, tufunge kibwebe kiunoni kwa ajili ya siku 10 hizi, kwa ajili ya kuitafuta Lailatul Qadr, na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atubadilishe baada ya Ramadhani, tusiwe kama tulivyokuwa kabla ya Ramadhani.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.